Kwamba leo ni kivumbi, alafu leo kuna mastori kibao sana bwana. Turudi hapo kwenye mastori. Uliniambia kuwa kwamba ni mwanamke ambaye inabidi awe msafi na nini. Tumeongelea kuhusu simu na umenipa majibu ambayo amenyooka kabisa, lakini nataka kuna kitu hapa nataka nikijue. Hivi the way ulivyokuwa una feel kwenye mahusiano yako in back in the days, si kwamba simu ndio ilifanya wewe uka break up au kuna kitu ambacho kilifanya wewe uka break up?
Hapana, simu haijafanya tu break up, lakini kuna wakati mapenzi yanaisha kutokana na matendo ambayo mwenzako anakufanyia. So simu sio sababu direct, lakini imechochea.
Simu sio direct, lakini imechochea. Na vipi? Nataka nijue kitu kimoja. Mapenzi yanatengenezwa na nani? Mwanaume au mwanamke ndo anatengeneza mapenzi?
Kwa uelewa wangu, mwanaume ndo anatengeneza mapenzi kwa sababu mwanaume ameumbiwa kupenda, mwanamke ameumbiwa kuheshimu. Kwa hiyo sisi wanawake wajibu wetu ni kumheshimu mwanaume, alafu mwanaume wajibu wake ni kutupenda sisi.
Kwa na wewe hivyo vyote ulikuwa unaifanya na mheshimu na respect na nini, ila yeye bwana kijana ambaye alikuwa anatengeneza hayo mapenzi alikuwa anamfanyia ndivyo sivyo Posh Kid. Bwana Posh Minded, kumradhi, Posh Minded, nataka tuendelee, uendelee kunipa hii story kwa sababu unajua kila face ya mtu kuna story ndani yake, kwamba kila uso wa mtu inatupa story fulani, kwamba zile story ambazo zinakuwepo kwenye nyuso zetu.